Assalamu alaikum wapenda urembo, natumaini wote mwazima. Leo nawakaribisha tena katika chaneli yangu ya Nashpoint Online ili muweze kujifunza zaidi masuala ya urembo pamoja na art kwa ujumla. Lakini leo hii nimependa kuwaletea kitu kidogo muweze kujifunza kufanya makeup ambayo unaweza kwenda nayo harusini ama kufanya mchana, lakini I prefer kufanya makeup hii usiku. Kwanza kuna kitu kinaitwa primer. Unaweza kuapply primer katika uso wako. Primer inasaidia kulinda ngozi yako isipate na infection yoyote. Lakini baada ya kuhakikisha umepaka primer na kukauka vizuri, utatumia foundation kuapply kwenye uso wako. Mimi leo nimetumia Dermacol. Foundation nzuri sana ambayo unatumia kiasi kidogo tu, utaweka kwenye kiganja chako cha mkono na kuweka dot dot ndogo ndogo ambazo hazikaribiani sana. Na baada ya hapo utachukua brush ya kublend foundation na utaanza kublend taratibu, uhakikishe imesambaa vizuri katika uso wako, usoni mpaka kwenye usawa wa shingo. Na ukishamaliza kufanya foundation, utachukua kitu kinaitwa illuminator. Kwa leo nimetumia Fable Illuminator. Ni product nzuri sana ya Fable, sasa hivi ndio zina trend kwa hapa kwetu, zinaingia kwa kasi, na mimi nimeijaribu, nimeona ni nzuri, inanifaa. Hivyo unaweza kuchanganya Fable with the foundation na kuapply taratibu bila kuacha sehemu yoyote ya ngozi yako. Ukiona brush haikutoshi, unachukua beauty blender au puff blending brush, kisha utaanza kusponge taratibu kwenye ngozi yako. As you can see the video, nina blend taratibu sehemu zote ambazo nimeapply foundation, lakini ni sehemu hizo hizo ambazo nimeapply illuminator. Illuminator itakusaidia kushine, kufanya ngozi yako iwe ina shine vizuri. After blending the foundation and illuminator, kuna kitu kinaitwa highlight and contouring. Utatumia highlight inakuwa ni more white than your skin. Mimi nimetumia Gazi product kwa ajili ya kufanya highlight, lakini pia kwenye upande wa contouring nimetumia Dermacolor. Kama unavyoona video, sehemu ambazo nataka kufanya highlight ni kwenye mashavu, katikati ya pua, paji la uso na kidevu. Na contouring unafanya pembeni mwa usawa wa sikio, chini ya mashavu, kwenye paji la uso juu. Na mimi kwa sababu uso wangu ni mpana, nimeamua kufanya kidogo contouring kwenye kidevu changu pembeni, kukifanya kiwe kirefu, na kwenye pua pembeni kidogo ili kuifanya iwe ndefu zaidi. Na baada ya hapo nitachukua beauty blender yangu, nitaanza kublend ile highlight taratibu mpaka nihakikishe imesawazika vizuri, imesambaa vizuri, na nitaendelea kufanya contouring kwenye zile sehemu ambazo nahitaji kufanyaje, tuseme labda mtu anaweza kuelewa, aidha kupunguza. Kama unakuwa na mashavu makubwa unaweza kuyapunguza yakawa ni madogo. Kama una sura pana unaweza kuifanya ikawa nyembamba. Kama una sura nyembamba unaweza kuitanua ikawa sura pana. Ndio kazi ya ku highlight and contouring. Kwa hiyo nita blend taratibu nihakikishe contour yangu imefanyika kwa ustadi na highlight yangu imekaa vizuri. Na nikishamaliza nitaendelea na process nyingine kutokana na video itakavyoonyesha na kutupa matokeo mazuri ya makeup hii. Hakikisha tu unafanya blending nzuri, isiache michirizi, isiache alama zozote, ili unapofanya baking isikuletee mfano wa ramani ramani. It's time for baking setting au tunasema face baking. Kwa leo mimi natumia banana powder, Beignet banana powder ni nzuri sana, especially kama unapata yenyewe kabisa. Ni Inafanya face baking vizuri sana. Uta apply zile sehemu zote ambazo umefanya highlight na kuacha zile ambazo ulikuwa umefanya contour. Hakikisha uso wako unaendana na shingo yako. Kama ni bibi harusi, unatakiwa kuhakikisha uso, shingo, mgongo, kifua vinaendana sawa na mikono, kwa sababu tunavaa magauni marefu huku miguuni watu wanakuwa hawaoni, lakini hakikisha unapata rangi moja ya ngozi yako. Baada ya hapo kuna eye pencil unatakiwa kupaka chini ya macho. Mimi nimetumia blue eye pencil. Hii ni Kiss Beauty product, kwa hiyo nimeweka kidogo wanja wangu wa blue, na kisha kwenye face baking nitakaa dakika zangu 3, na baada ya hapo nitachukua brush yangu ya powder nitaanza kufuta sasa. Ni hapo ndo tuna bake face. Tafuta taratibu kama vile ambavyo unaona kuna mabadiliko makubwa ya uso wangu. Ni mfano wa transform, ni glam transform tunaita. Na kwa umakini zaidi unatakiwa uhakikishe mashavu yako, zile sehemu zote ambazo umefanya highlight zisiwe more lighter, kwa sababu kuna kitu tena kinaitwa highlighter tutakuja kukifanyia hapo. Kwa hiyo ikiwa more lighter haitoleta muonekano mzuri. Kwa utachukua powder ambayo ni iko bright kidogo, iko dark kidogo, not bright, sorry, alafu utasawazisha vizuri kwenye zile sehemu ambazo umefanya highlight, na kisha utafanya fix makeup face yako iweze kushine vizuri. Baada ya dakika 2 ama 3, kuna kitu kinaitwa blushes. Utaweka blushes kwenye zile sehemu ambazo umefanya contour chini ya mashavu, na baada ya hiyo blushes utafanya bronze setting. Bronze setting, as you can see the video shown kwamba mashavu yako yanatakiwa yaonekane, yang'ae, uso unatakiwa uwe very glam. Yani uso mtu akipita sehemu anaona kweli makeup imefanyika. Akikumwagia maji yanateleza. Yani hakuna kitu kitakushika usoni kikakaa hapo kikaharibu makeup yako. Baada ya kufanya makeup fix pamoja na hiyo bronzer, muonekano wako wa uso utakuwa uko tofauti kidogo, kwa sababu ngozi yako itaonekana iko very silky. Ukishamaliza, unaweza kuongeza more shadow, it depend on your eye colors. Mimi nilifanya purple, kwa hiyo nimechukua eyeshadow ya purple na kuongeza kidogo kwenye macho yangu chini, kwa sababu niliweka blue nikaona haionekani, nikaongeza purple. The next step ni highlighter. Unafanya highlighter setting kwenye mashavu. Unaweza kufanya pia kwenye pua kidogo na sehemu za lips ili kuweza kuchonga lips zako kama ambavyo mimi nimefanya. Ni rahisi sana, haihitaji kutumia nguvu nyingi, yani unapitisha brush yako tu juu juu. Na nikishamaliza basi namaliza na lips zangu. Nitachukua ni matte, ni liquid matte ya Kiss Beauty lip liner. Nafanya setting kwenye lips zangu ili hata nitakapopaka lipstick yangu nisiweze kuitoa nje. Na kisha natumia ni Huda liquid matte pia, the same product kwenye kampuni hiyo hiyo ya Huda. Nitapaka lipstick yangu vizuri kuanzia lips za chini na kisha nitahamia kwenye lips zangu za juu kufuata setting niliyofanya kwa kutumia lip liner pencil. Na nikishamaliza, kama nitahitaji kuweka lip gloss, ninaweza nikaweka lip gloss. Nikiona kama hainipendezi, ninaweza nikaacha hivyo hivyo, lakini ninashauri sana kwa lip gloss, inapendeza sana usiku. Kwa lipstick ya kawaida inapendeza sana mchana kwa sababu inakuwa haishout. Tukishamaliza, unaweza Chukua makeup fix for the second time, ukaspray uso wako, na baada ya hapo makeup yako itakuwa imekamilika. Makeup hii inapendeza sana kwa nyakati za usiku, lakini pia inapendeza kwa watu wa kawaida, maharusi, kwa watu wa fashion shows. Sio mbaya pia kwa mchana, inategemea na aina ya mazingira ambayo sherehe inafanyika, lakini kwa mchana inakuwa ina shout sana tofauti na usiku. Mwanga wa mchana na usiku una tofauti kubwa kidogo. Kwa hiyo mtu yote anaweza kufanya makeup hii, iwe ni bridal, non bride, itampendeza tu na haichoshi. Kama vile unavyotizama picha, makeup yetu ya leo ndio hii, na natumaini umeweza kujifunza kitu kidogo, na kwa uzoefu wako unaweza kufanya hata ukiwa nyumbani. Nashukuru kwa kunitizama, nategemea kunitizama zaidi katika video zangu zijazo. Usisahau kusubscribe, like and drop your comment. Asante kwa kunitizama na kupenda sana. Karibuni tena.